Waziri wa Leba Bi Florence Bore ametangaza kuwa Kenya inatarajia kuwatuma takriban wauguzi 2500 kuelekea nchi ya Saudi Arabia mwaka ujao. Kulingana na Waziri Bore, kwa sasa takriban asilimia 70 ya Wakenya wanaofanya kazi katika nchi ya Saudi Arabia wana ujuzi wa chini.
Waziri wa masuala ya leba nchini Florence Bore ametangaza kuwa Kenya inatarajiwa kutuma takriban wauguzi 2500 kuelekea Saudi Arabia mwaka ujao mwezi wa Januari. Waziri Bore alitangaza haya mapema hii leo akisema kuwa hatua hii imewezeshwa na ziara yake nchini Saudi Arabia ambapo alifanikiwa kusaini mkataba wa pamoja wa kikazi baina ya Kenya na Saudia. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, Waziri Bore alieleza kuwa Kenya imekuwa kituo maalum la wafanyikazi kwa nchi ya Saudi Arabia, akisema takriban asilimia 70 ya wafanyikazi wanaotoka nchini Kenya kuelekea Saudia ni wale wenye ujuzi mdogo. Hata hivyo, asilimia 30 ya wafanyikazi wana ujuzi wa kati, ujuzi wa juu na hata wengine wakiwa na ujuzi wa kitaalamu. Kulingana na Waziri Bore, nia yake ni kuongeza idadi ya wafanyikazi wenye ujuzi wanaotoka Kenya na kufanya kazi kwenye nchi ya Saudia. Ili kufanikisha uajiri wa wauguzi hao nchini Saudi Arabia, wizara imekutana na shirika la kuajiri wafanyikazi kutoka Saudi Arabia ambayo itawasiliana na mashirika ya uajiri kutoka Kenya na kufanya kazi pamoja nao ili kurahisisha ajira kwa wahudumu hao. Yvonne Kemuma, KUTV.